Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd.
Sallallahu
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Shekhe wa mkoa wa Mwanza Alhaji Hassan Kabeke, Rais wa Bitha Sheikh Abdallah Talib Abdallah na mashehe wote mliokaa meza kubwa hapa.
sallallahu.
Mimi naitwa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Ilemela. Niko hapa Mheshimiwa Shehe wa mkoa na wageni wako kumwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Al-Ustadhi Said Mtanda. Sasa kama ilivyokuwa dhana ya uwakilishi, ikitokea nimezungumza neno hamkulipenda, hilo sio katika nililowakilisha, sio dhamana ya Said Mtanda, hiyo imekuwa ni ya mimi. Lakini inshallah kama nitasema vizuri, basi hilo ndio alilonituma. Kwa hiyo nikikosea tumjue kijana sasa ameanza kuleta mambo yake na sio kwa yule aliyetuma. Kwanza niombe radhi, maana ratiba hizi ni kama zilinichanganya, labda mimi sikuelewa au aliyenielewesha alinielewesha vibaya. Niliamka nikiwa na jambo hili najua, lakini kwa saa ya saa 9 kwa nikaenda kwenye kikao. Nilipotoka kwenye kikao nilisema baada ya salati dhuhuri nirudi nyumbani ninyoshe kanzu yangu na koti. Sasa nikiwa katikati ya mkutano, katibu wa mkoa ananipigia, bwana, kuna kikao hivi. Sheikh Kabeke, unajua nilikuja mara ya kwanza sikuwa nimevaa kanzu. Nilivyoona nikamwambia Sheikh, sasa hapa nisishuke kwa, hebu nitafutie duka la kanzu liko wapi? Yaani nikaenda nikapata kanzu nikaweka na barakashia, alhamdulillah, kwa angalau na mimi naonekana sasa nimo. Sisi kwa niaba ya serikali kwanza tunawashukuru kwa kuwaelimisha wana Mwanza, wana kanda ya Ziwa juu ya jambo la hija. Mita mmefanya kazi kubwa, na kuna mambo msipoyafanya yatasahaulika. Nitawapa mifano midogo sana. Mimi Muislamu wa wilaya, wako Waislamu wengi wako wilaya, wako Waislamu wengi wakurugenzi, wako Waislamu wako wa mikoa, lakini ukiweka kipengele cha hujaji hapo kwamba kwa cheo changu niwe hujaji, maana hata mimi bado sijaiji, lakini na mimi nimeweka nia inshallah.
Inshallah.
Inshallah na sisi watu wa ruhusa, kama tutapata ruhusa basi inshallah mwaka huu tutakwenda.
Insha Allah.
Mimi Mwanza hapa nimeswali misikiti mingi sana. Mimi kama unavyoniona, wakati mwingine maisha yangu ndo naishi hivi, kwa sababu hivi unavyoniona mimi ndo naishi. Hata kwa shekhe pale Ibadhi nimeswali Ijumaa kama mbili na nikamkalili shekhe, nikimuona tunajua ni imamu, alifanya khutba na alitoa khutba mzuri sana. Kwa hiyo mimi kazi yangu napita tu misikitini na swali kwa shekhe wangu hapa swali hata kwako shekhe bado nimeswali. Mimi kazi yangu kwa sababu bado sijapata kujulikana, kila msikiti napita na swali naangalia namna Waislamu wanavyoishi. Mtu wa Kilwa, sisi kule kwetu hata usisome, lakini una athari unaipata kwa mbali. Kwa hiyo nakushukuru shekhe kwa namna unavyoongoza mashehe wa mkoa wa Mwanza. Sasa kwa niaba ya serikali, ili mtu kwanza aipate hija, iko misingi inatakiwa iwekwe. Shekhe wa mkoa amesema amani na utulivu. Kuna nchi leo hata ukiwa hujaji huwezi kwenda kule kwa sababu hairuki ndege, si ndio? Kuna maeneo leo kutokana na kutokuwa na utulivu kama taifa, wanakosa hata Muda wa mashehe kama nyinyi mlivyokaa kuwalingania wengine kwamba kuna hija, misingi yake hii, kanuni hii. Sasa shehe wa mkoa, wewe uchukue dhima moja ukiwaongoza Waislamu wote na mashehe wenzako wa mikoa. Kama kweli tumejiandaa kwenda hija, basi tuanze semina misikitini ya kuandaa hao mahujaji kwamba kwa mwezi khatibu baada ya hutuba ya kawaida atazungumza jambo la hija, kuandaa walioweka nia na dhamira. Hii itakuwa kazi yako na mashehe, kama ulivyosema, hao mashehe wakiondoka wasiondoke tu, tubakishe wajibu wa kila siku wa kuisemea jambo la hija hata kwa mwezi mara moja. Na ukikubali shehe, atakaporudi Sheikh Saidi Mtanga, mimi na wewe tuende tukamwambie sisi kwa niaba ya serikali, kwa sababu sisi tunafanya ya watu wote kwa imani zote. Basi makongamano kama haya iko haja ya kujirudia rudia, kwa maana leo Mwanza mjini, kesho tunaweza Misungwi, kesho kutwa Magu, kesho kutwa Kagera, kesho kutwa mkaandaa vitu kama hivi, na sisi mkipita maofisini kwetu, kwa sababu kazi yetu sisi kuchangia taasisi zozote zile zinazokuja, basi inshallah hatuwezi kuacha Takbir.
Hilo nimepitisha.
Inshallah.
Takbir.
Na wewe upate muda wa kukaa na kiongozi wa mkoa ili kuweka ahadi kubwa ya watu kushiriki na viongozi wenye imani ya Kiislamu kushiriki juu ya hija. Jambo la pili ninaloomba mashehe kupitia kwako shehe wa mkoa, kuna kipengele kinasahaulika sana, kama alivyosema shehe, kuna pesa chafu, pesa safi. Sasa hiyo munakasha wake unahitaji muda, shehe ashafafanua. Mimi tu niseme kwamba mnayo dhima mashehe ya kueleza kwa vijana wanaotafuta fedha uchumi kwa mujibu wa Uislamu, na mada hizi zimesahaulika sana. Kila ukenda kwenye msikiti shehe anasema yauma yafiru lmar'u min akhihi, kila siku ndio aya hizo hizo, na mnawatisha watu siku zote. Mnayo dhima ya kueleza na kufafanua uchumi wa Kiislamu kwa vijana watafutaji. Au sielewa mheshimiwa, mashehe?
Sawa.
Wekeni mada mijadala vizuri kwamba uchumi uko wa Kiislamu kwa mujibu wa Uislamu, fedha zinatafutwa hivi, matumizi yake yako hii, ukifanya hili batili, ukifanya hili halali. Ili iwe halali, fanya moja, mbili, tatu katika hotuba zenu kwa Ijumaa. Vijana wengi wanasali katika misikiti yetu, lakini hawasikii juu ya kanuni na taratibu za kutafuta uchumi. Sasa shehe, mimi sio shehe, lakini nimetoa ushauri. Nimetoa ushauri. Kwa mfano mimi ninalima mahindi Songea. Nimempigia shehe mmoja anataka kutoa zaka, akaniambia bwana, zaka unatoa kila gunia 10 unatoa moja. Sasa mimi sikusoma, nikipata 100 natoa gunia ngapi? Si 10. Sikaniambia kila 10 natoa moja. Mimi natekeleza au sieleweki? Sasa wakati mwingine kumbe unaweza ukaniambia na mimi sikusoma, kumbe napoteza sehemu ya mali yangu ambayo sikutakiwa kutoa zaka. Sasa hivi vijana wengi wana fedha, vijana wengi, wale vijana wengi ni wanafanya biashara kwa kadri ya biashara wanafanya, lakini biashara hizo zinaelezwa misingi yake. Lakini mashehe mkikaa, sisemi mengine msiyaseme, lakini pia tumieni na muda huu kutuelimisha vijana tunaotafuta mali juu ya procedure. Ni mada kabisa. Mashehe wengi kaa kwenye majlis. Tumswalie Bwana Mtume. Nachagua neno zuri, nilikuwa na shida. Aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi mnapenda aya nyingi za kuweka hofu.
Yaani aya ziko nyingi, lakini mashehe wengi uteuzi wao wa aya ni aya za kuweka hofu. Walakad adalla minkum jibilan kathira falam takunu ta'lamun, si ndio? Sasa ukiweka hilo, mpe na misingi ya yeye namna ya kuepukana na swali hili. Shehe, nieleweke, malengo yangu kwamba mioyo ya vijana wengi haijaandaliwa barabara kwenye jambo la hija, kwenye jambo la kutafuta fedha itakayomfikisha hija. Na mimi nikwambie, vijana wengi hawa, vijana wenzangu wengi, tukikaa tunasema tusubiri kwanza, unajua hapo ni 15 ipo, lakini hija hii tulifanya tena hija aliyosema shehe, hija kusema miaka 30, kwamba miaka 30 niende hija au uone, tunajipa matumaini tutaishi miaka mirefu, tunaweza kufa na fedha ndani na hatujakwenda.
Nakwenda kwenye ndoa. Ndoa. Ah, shukrani sana. Inshallah.
Kama ilivyo, mimi nakupa mfano, nalima kule Songea, tuko vijana kama sita, tuna mashamba na sote tunatoa zaka kila mwaka, lakini mtihani uliokuwepo, yani yule shehe hata hawezi kuja kuuliza kwamba jamani, ile zaka mwaka huu vipi? Inabidi sisi wenyewe watoaji zaka ndio tupeleke, au sieleweka. Sasa shehe wa mkoa wa Ruvuma,
Kilimo.
Shehe Mwakilima, rafiki yangu kweli, ili mnatakiwa mashehe mgusie. Wako vijana wanatoka kutoa zaka kwenye mpunga, kwenye nini, lakini sasa analima yeye mwenyewe, alafu amtafute shehe akampe zaka. Hapo unaponaje? Panahitaji mtu mwenye moyo wa dhati na aliyobeba uchamungu. Kwa hiyo kama ilivyokuja hija, wekeni na kipengele cha zaka, tuwe na taasisi imara kabisa, na watu wapo wako tayari. Mimi nimekupa mfano kwenye mashamba yetu huko, sisi tuko saba kila mwaka. Shehe tunaongea shehe, sasa je, uchukue zaka, kwani gunia ngapi kwa muda huu? Anasema kwa muda huu ni gunia 20, hakuna hata anayeuliza. Anapakiliwa gunia zake 100, anaondoka. Lakini kwa nini usije kwa utaratibu shehe, kwamba ikifika muda na sisi tunakumbushwa, kwa sababu na sisi binadamu wakati mwingine vijana wa shamba wewe huko wanajisahau, na kwa sababu vijana sasa shehe, kama gunia zote zinaenda kwenye zaka, basi tumwambie kiongozi tumepata gunia 50, tumwambie kapata 100. Wao na wao wanaingia wivu wa ile. Sasa leo tuenda hapa ni jambo la hija, tujiandae na sisi kama serikali. Mwaka jana Mheshimiwa Rais alisema wazi kabisa, nadhani kwenye mashindano ya Qur'ani kama sikosei, au baraza la Idi, alisema kwenye baraza la Idi kufanyika kwa Nyerere, nukuu kwamba niwaombe muombe shehe mkuu, ile ya kuombaomba si nzuri, tujiandae mapema kwa sababu hija imebadilishwa utaratibu. Sudi mamlaka ya kiserikali, sio mamlaka ya dini, mamlaka ya ili ucontrol kuingia watu ni lazima tujuane namba kwa idadi na maandalizi, na hiyo dunia mzima, na ndio maana huwezi kuhiji wewe bila passport. Na shehe mmoja ananiambia bwana, kupiga picha hiyo shehe hiyo itakiwi. Nikamuuliza swali, shehe, umehiji wewe? Akasema bado. Nikamwambia pale kuna passport shehe, lazima upige nini? Sijasema, lakini nimetoa mfano kwamba lazima tuwe kati na kati, lazima tuwe kati na kati. Sasa niwaombe, sisi kama serikali mkoa wa Mwanza tutasaidia shehe, tutakusaidia kuratibu. Umesema jambo zuri sana, hata mashehe wa kata hadhi yao nao uende hija, mashehe wa wilaya hadhi yao waende hija. Kwa mfano shehe wangu wa Ilemela hapa akituita sisi vijana labda 30 40, anaweza kwenda hija inshallah. Yani kwa mfano shehe wangu wa wilaya nadhani ndio shehe mwenye uhakika wa kwenda hija kwa hivi karibuni inshallah. Uje tuzungumze. Wako vijana wengi, wako wengi hapa mjini, unaweza ukatwita nasema mimi nimepungukiwa kidogo hapa, nataka basi jazilizie kwa mwenye uwezo, kwa sababu wewe unatuweza sisi, sio vijana wako. Kwa hiyo mmoja akitoa moja, mbili, tatu, nne, shehe naye atakwenda wapi? Hija, si ndio shehe?
Sana.
Na hii ndio faida wakati mwingine. La mwisho, Waislamu bwana, tusomeshe watoto wetu, tusomeshe watoto wetu.
Sasa hapa kuna mtihani kidogo, mashehe mnatafsiriwa vibaya. Sheikh Udesha huko hayupo, Sheikh wa mkoa huko, wewe si ni bingwa kabisa wa nahau fiqh, si ndio?
Amedharurika.
Wewe bingwa wa sira. Sasa tuchukulie mtu hapa anajibu, shehe, unaweza kufanya operation au hamjanielewa? Nalazimika kuzungumza kwa kuzunguka kinaya hiyo zunguka kwa sababu, lakini nyinyi mmenielewa. Shehe, wewe kwa elimu yako ulionayo na maustadhi kursi waliokaa mbele hapa walioleta aya na hadithi mbalimbali, shehe wangu, leo kuna mtu hapa anatakiwa afanyiwe kipimo cha CT scan kwa hadithi ulizohifadhi na Qur'ani, wajibu huo ukimwogopa Mungu na uweza hujui. Sijui nimeeleweka maana yangu? Maana yake tukitaka daktari mtoto lazima aende wapi?
Shule.
Shule. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Mimi sikusoma, lakini mjomba wangu alikuwa shehe. Na hapa na sheria kusoma aya kidogo sije nikakosea mashehe. Shehe, mtu mwingine mtazungumza. Sio shehe. Ilipokuja matini ya watoto kuwasomesha, mfanye mtoto wako asome shule vizuri na asome madarisu vizuri, amjue Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kuna mambo yanahitaji elimu. Hivi kuna mtu anaendesha gari bila kozi ya udereva, ukasema tu basi mimi kwa sababu ndio khalifa, unapanda tu pale kwenye gari, wewe ni khalifa au sharifu au kwa namna ya cheo chako ulivyojipa shehe V8 ile pale, basi wewe ukawa unacha ukifika tu pale umewasha gari unaondoka. Jambo hilo linawezekana? Ni lazima uende kwenye kozi ya kusomeshe watoto wetu. Na nyinyi shehe wa mkoa, unajua nini, hivi nimeongea sana najitahidi kutafuta maneno mazuri ambayo yakikaa kwenye habari yasiwe na athari na hazina kubwa sana, na hazina kubwa sana. Tumieni wakati wenu pia watoto wetu ambao vijana wetu wakitoka shule waje madaris. Kuna ile saa mtu anatoka saa 2 asubuhi anarudi saa 10 amechoka. Zile ni sababu za kutafuta uongo, mtoto wako usimpeleke madaris. Tusitafute uongo. Kusoma madaris, anaweza mtoto asome siku. Kwani nyinyi mashehe mnasoma kwa mashehe wenu kuliposoma, mlikuwa mnasoma usiku nyinyi? Kwa mashehe wenu mlikuwa mnasoma usiku
Sawa.
eh? Kwa hiyo sasa watoto wenu kusoma usiku wanachosha. Asijaeleweka shehe. Na mimi sipendezi sana kwenye baadhi ya maeneo kama haya. Tuna visababu vidogo vidogo, lakini tufanye watoto wetu awe amepakia. Jana niliswali magharibi msikiti mmoja pale Pasiansi, Ijumaa niliswali Pasiansi, shehe akapiga na hawandi imenyooka kweli kweli, mpaka nimeshangaa hii Mwanza kweli, sijui nimeeleweka. Lakini niliona nilipata athari ya shehe aliyesoma. Tumpate kijana mzuri aliyekuwa na degree, ana nahau, ana sira, ana Qurani, ana hadithi, anayo kila aina, alafu wasimamishwe kama hapo, unasema kijana, na yote yanaweza kufanyika kwa wakati mmoja.
Allah Allah Allah.
Mimi sikusoma dini, lakini mtu akisoma Qurani najua huyu amekaa madaris, huyu hataki kujielimisha. Sijui shekhe, unanielewa? Na pia na sasa kama mpaka nimefanya nimeijua hii haja hii hawani, si maana yake najua kwa kiasi changu alhamdulillah. Sasa nataka hiyo shehe tuwekeze kwa watoto wetu inshallah.
Jambo la mwisho, Waislamu, basi kipindi tunajiandaa kwenda hija mwaka huu, tukirudi hija, ardhi inaisha. Kwa tafsiri ya kuisha ardhi, ardhi ambazo zina umiliki wa bei ya chini zinakwisha. Shekhe wa Misungwi yuko wapi? Shekhe wa Magu yuko wapi? Shekhe wa Kwimba yuko wapi? Mfano wa Dodoma, msiache kuchukua ardhi kwa ajili ya Uislamu katika nyakati hizi, bei ambazo zikiwa zinalipika, kama ambavyo unaikuta misikiti mjini, kuna watu walifanya sadaka ya kuacha hayo maeneo. So ambia swali Mahmud, kuna mtu ametoa pale Mahmud, na swali Mtoro, kuna mtu ametoa Mtoro pale Kariakoo, na swali Makonde pale, kuna mtu katoa kile kiwanja. Jitahidi sana, msiache kuchukua ardhi kwa ajili ya Uislamu, na mkichukua yalindeni maeneo.
Allah.
Usione mbali, hakuna mbali sasa Mwanza. Hivi nyinyi wazee wa Mwanza, mji huu ulikuwa na majumba ya aina. Nyinyi wazee pale Kisesa palikuwa mji watu wa ha? Lakini leo pale Kisesa utapata kiwanja. Nimekuta pale inafanyika harakati, majengo msikiti mkubwa. Nimeswali pale swala moja la asr, ni msikiti mkubwa huko barabarani, lakini msikiti ule ulichukuliwa zamani, ilionekana eneo dogo, sasa hivi eneo tena hapa. Sasa mkipata nafasi huko huko kuna kusema mashamba, watu wakichangishana fedha, nunueni kwa niaba ya taasisi, leteni, pelekeni BAKWATA, mali hiyo ihifadhiwe vizuri, baadaye mnaweza kupata fedha, vijana wetu wakasoma vizuri, wakaja kutengeneza hospitali na vitu vingine. Hili ni jambo muhimu sana, na nisipolisema mimi, unajua shida mashehe mko dhahiri, waandishi wa habari meshaelewa nyinyi. Ukikaa na mashehe hupati tabu kueleza mambo yako, wepesi wa kuelewa na kutafakari. Sisi kwa niaba ya serikali tutawaunga mkono kwa kila hitajio mtakalohitaji,
Insha Allah.
na sisi tunapenda kualika kwenye hadhara za namna hii, kwenye hadhara za maulid. Kuna mtu mmoja alisema maulid bwana haifai kusoma, unajua sisi serikali wakikusanyika tu watu, sisi tunaona kiko ni bora zaidi. Sasa hivi kuna watu huwezi kuwapata bila maulid, msikitini hawaendi, utawatoa wapi? Lakini kwenye maulid kwa sababu kuna walima, wako kanzu zimenyoshwa vizuri, na sisi ndio tunapatia nafasi humo humo kuwaambia maneno ya Mungu, sikia mashehe. Sasa wakati mwingine unaweza ukakikataa kitu kwa dalili, kumbe kina faida kubwa, kinakutanisha watu. Sasa hayo ni mashehe wenyewe nawaachia, tutajadiliana wenyewe, lakini sisi tutawaunga mkono shehe kwa kila unachokihitaji kwa niaba ya serikali. Wewe na mashehe zako wa wilaya tutawaunga mkono kuhakikisha na sisi tunashiriki hija, tunashiriki programu nyingi ambazo mnaweza mkaziweka vizuri. Ushauri mwingine tutaandika, tutakuletea. Huo utakuwa ushauri wa kuandika, sio wa kusema mbele za watu. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kusema niliyotaka niyaseme, ila mwisho hii ibada ya hija kama alivyosema shekhe, kuna wakati inahitaji nguvu pia. Hata kupanda ndege kunahitaji afya. Tunakubaliana jamani? Ukipimwa ukionekana una depression kwa ndege ya kutoka hapa mpaka Saudi, hautakwenda. Utashauriwa kwamba wewe hupandi ndege. Sasa masiku yanazunguka, hasa vijana tunaofanana na mimi. Mwaka huu tuweke azma, kwa sababu masiku kwa wanadamu yanazunguka. Leo tuna fedha, kesho hakuna. In yamsaskum qarhun faqad massa qalbun mithluhu wa tilka al-ayamu nudawiluha baina nas.
Asante. Allah. Asante.
Mimi nadhani nimemaliza. Waafu minkum, hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Iqra FM.